Uhali gani mtazamaji wetu wa Yegowasu TV? Ni matumaini yangu kuwa ujambo na ni mzima wa afya kabisa. Na leo hizi ni hapa ni ndani ya studio zetu za Yegowasu TV, na hapa leo tupo na ugeni hapa studio, na hiki kipindi ni kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Mseto ambacho kinakujia hatua ambayo inafika, tunafika hapa kwa ajili ya kuwa pamoja na katika kipindi hiki cha Mseto. Lakini leo hapa studio tupo na ugeni na tayari wageni wetu wako ndani ya studio zetu za Yegowasu TV. Lakini usisite tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unapoingia kwenye YouTube yako usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zetu zote ambazo zinapatikana hapa ndani ya Yegowasu TV. Lakini tupo na ugeni hapa
Mafuru, sasa naomba usome hizi herufi kama umeme. Haya, soma taa.
Kama umeme.
Ah, yaani wewe usome taa.
Kama umeme.
Mafuru, kama umeme vipi? Yaani hizi herufi usome kama kiboko. Soma taa.
Kama kiboko.
Chukua moja uweke kichwani. Alafu hapa tunabaki na sita. Una ngapi hapo kichwani?
Nimedondoka.
Imedondoka nini Mafuru?
Si moja nimeiweka kichwani kadondoka.
Sasa Mafuru, moja inadondoka vipi Mafuru? Yaani hii moja inatakiwa ukiichukua uiweke kichwani. Yaani hii moja unaiweka kwa kichwa. Chukua moja kwa kichwa. Mafuru, sasa moja unaichukuaje hivi kwa kichwa Mafuru? Yaani hii moja nataka uichukue utembee nayo. Yaani Mafuru, unaenda wapi?
Si wewe ndo umeniambia nichukue moja nitembee nayo.
Mafuru, moja utembei nayo.
ambavyo umewasikiliza hapa wakiwa wanatoa bwana, habari yako bwana?
Safi tuko poa.
Salama kabisa, mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia sana.
Ese, unaweza ukajitambulisha kwa majina,
Okay.
unajulikana kama nani pengine?
Kwa majina naitwa Special Boy Master. Yeah.
Special Boy. Sasa Special Boy hilo ndo jina lako halisi au ni jina la sanaa pengine?
Hilo ni la sanaa pia.
Ni la sanaa, jina lako halisi sasa, ili watazamaji waweze kufahamu wewe jina lako halisi ni lipi?
Yeah. Naitwa Shabani.
Shabani.
Yeah, pia hilo jina langu la dini. Yeah.
Sawa. Hapo hapo lakini nilitamani sana bwana Special, kama ulivyojitambulisha hapo kwamba jina maarufu unajulikana kama Special Master, lakini jina lako halisi linajulikana kama Shabani.
Yeah.
Hebu Shabani basi tuzungumze na watazamaji wetu ambao hivi sasa wanakusikiliza au wanakutazama kupitia Yegowasu TV. Unaweza ukazungumza wewe kwamba ulipoanza ni namna gani ulianza hii sanaa au ulianza hiki unachokifanya. Ulianza safari yako ya sanaa ukiwa na ndoto zipi pengine? Kwa uchache pengine unaweza kuzungumza.
Kiufupi kwenye fani nimeanza muda na sio leo, tuseme kwa hapa nilipofika mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu bila mwongozo wa Mwenyezi Mungu kutulinda, kutubariki, kutupa uhai, tunapumua bila kulipia.
Hii ni kipi labda pengine ambacho kilikuvutia kuingia kwenye sanaa?
Kilichonivutia kwa sababu najua fani mtu huwa anazaliwa na fani. Ya. Na kwenye hii sanaa isitoshe vichekesho, unajua hapo awali mimi nilikuwa ni mtu wa vituko vituko sana sana sana.
Sawa.
Ya, sasa baada ya kuona nilivyokuwa nikiona wenzangu wanachekesha waliotangulia,
Sawa.
mimi vilikuwa vinanivutia sana. Yaani kuna ile hali natamani kufanya lakini sijui ninaweza nikafanya kwa kupitia mfumo gani au nani ambaye anaweza akaniwezesha kufanya. Sasa kuna jamaa wangu mmoja alikuwa Nilikuwa nikiishi naye pale nyumbani, alikuwa anaitwa Jaspar.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo yeye ndo aliwahi kuona kwamba mbona huyu Special kama ana kitu.
Sawa.
Yeah, akanipa ushauri, kwa nini usitengeneze hivi, kwa sababu naona hata tukiwa tumekaa sehemu fulani, yani huwa unaongea point. Kwa kiufupi ni hivyo tu, namshukuru Mungu sana kwa hapa nilipo.
Hii aina yako ya uchekeshaji imekuwa ni ya kusisimua sana. Yaani kwa kawaida watu wanapata msukumo wa kuangalia ni namna gani na ni visa hivi unavipata wapi na unatengeneza kwa namna ipi mpaka vinakuwa vya kuvutia namna hii. Pengine vinaweza vikawa ni namna ipi ambayo wewe unaitengeneza au unafanya mpaka vinakuwa vya kusisimua hivi.
Kiufupi tuseme pia nipende na kumpongeza Mafuru kwa sababu hii idea kwani niliona hapa tunafurahisha pia tunaelimisha sehemu fulani, kwa sababu ukiangalia kuna watoto wapo pia wanasoma na wengine huwa ni wagumu pia kuelewa.
Sawa.
Na sasa hii idea nilivyokuwa nikiandaa, sema Mafuru baada ya kuomba kwamba labda na mimi naweza nikafanya jambo, nikampa nafasi.
Sawa.
Sasa nilikuwa nimeandaa idea fulani kwa ajili ya kuchekesha tu. Sasa Mafuru baada ya kumwambia azungumze hiki, kuna ile idea kwamba soma hizi herufi kama umeme, soma taa. Sasa yeye ikambidi asome kama umeme, na wakati mimi nilihitaji asome ile taa, yeye akaenda kama umeme.
Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kumrudisha kwamba rudia, yani rudia ili tupate kitu fulani. Sasa
Hii ni maandalizi yapi ambayo unayafanya kuhakikisha kuwa hiki kitu ambacho kinaenda kutoka kinakuwa ni cha kuburudisha kweli?
kiufupi kwenye maandalizi hapo nahisi ni idea nzuri tu.
Kuna kichekesho ambacho ulishawahi kukifanya wewe pamoja na Mafuru ambacho unaamini kuwa hiki kichekesho hakitosaulika kabisa?
Kuna kichekesho kimoja nilikuwa nimeandaa idea fulani nzuri tu. Sasa baada ya kufika pale location, ile namuandaa Mafuru, hebu kaa hivi ili tuweze kufanya. Sasa mimi nilishangaa Mafuru akanambia kama unachofanya mwalimu, andika hivi.
Unajifanya mwalimu, andika hivi, au nikubadilishe swali, andika hivi. Si uandike sasa.
Bado tupo location tunapambana. Kiufupi mashabiki waingie tu YouTube kwenye channel ya Special Master, subscribe sana kwa ajili ya kusubiria episodi zijazo, sababu bado tupo location tunapambana, kazi zipo ndani zimetulia tu, ni kuachia tu mdogo mdogo, si unajua tunaenda na utaratibu.
Sawa.
Yeah.
Bana, huyo alikuwa ni Special Master, lakini yeye akiwa amezungumza hapa na tulikuwa tunapiga naye story hapa ndani ya kipindi hiki cha Mseto, kipindi ambacho kinakupa kuzungumza, nafasi ya kuzungumza na wasanii wetu au wale watu ambao wanafanya sanaa. Kama hapa leo tuko na Special Master, TikTok akifahamika kama Special Master, Facebook pia na YouTube ni Special Master akiwa na Mafuru.
Yeah.
Bwana Mafuru, mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa. Ni Mafuru kama ulivyomuona, lakini ndio kazi yake anaifanya, anafanya sanaa, lakini kama alivyoweza kumtambulisha hapa bwana Special Master kwamba Mafuru bana ni mwanafunzi anasoma na bado na anafanya kazi hiyo ya sanaa kwenye tasnia hiyo ya kuchekesha. Bwana Mafuru, unasoma darasa la ngapi?
Chekechea.
Uko chekechea. Unasoma shule gani?
Nyabekwabi.
Nyabekwabi.
Bwana, hapa ndo tumefika mwisho na tamati ya kipindi chetu cha Mseto, ambapo leo hii studio hapa tulikuwa na ugeni wa msanii anafanya kazi ya tasnia ya filamu, lakini akiwa amejikita zaidi kwenye vichekesho kwa umaarufu wake na kujulikana kwake, ambako anajulikana kwenye mitandao yetu ya kijamii kama hivi sasa huko hapo unaweza ukachukua simu yako kuangalia Facebook, anajulikana kwa jina la Special Master, na Instagram pia anajulikana kwa jina hilo hilo. Lakini mimi hapa nilikuwa ambaye nilikuwa nakuletea kipindi hiki ni Zedekia Mtembo, ambaye nilikuwa hapa studio, na nyuma ya kamera alikuwa ni Dakawa John, ambayo tumehakikisha kuwa kipindi hiki kinaenda kama ilivyokuwa imepangwa, na nikutakie siku njema, tuweze kukutana siku nyingine hapa kwa ajili ya mwingine au mtu mwingine, pengine anaweza kuwa msanii au mtu mwingine tofauti. Asante na nikushukuru sana na nikutakie siku njema.